Riziki! Riziki! Riziki!
Na mama.
Mkuje tukunywe chai. Wanangu, tujaribu tukunywe chai haraka haraka.
Ndio mama.
Si mnajua baba yenu akikuja ni shida.
Na mama.
Ndio mama.
Sasa tujaribu tuwe tumeshakula sisi.
Mama.
Naam?
Chai yenyewe haina sukari, angalau hata hamna hata kitafunio. Kwani leo?
Ah, nimesahau. Kuna mwogo pale Riziki, pakua tukunywa nayo chai.
Sawa mama.
Riziki, kumbuka uachie babako kwa sufuria zake.
Na mama. Sawa mama.
Hatutaki aje aanze kelele.
Ah, mama, wasemaje? Eti wamwekee baba miogo. Yeye mimi nadhani atakula huko alikoenda na wazee wake. Maana yeye akija hapa atakimwaga hiki hiki chakula na hata kutupiga sisi. Riziki, hata ungezipakua zozote uleta hapa sisi tule.
Naam. Lazima tushibe, shida ni yake.
Asiyekuwepo lake alipo kabisa.
Lake alipo.
Hebu sikizeni nyinyi watoto. Yule ni baba yenu. Hata akiniumiza vipi, yule ni baba yenu, yule bado ni baba yenu. Mnanisikia?
Lakini mama,
Nakusikia mama.
Lakini nini Kea?
wewe unamjali baba, ila kumbuka ile siku alikupiga nusura kwa akuvunje mguu.
Hata nivunje asinivunje, yule bado ni baba yenu. Mnanisikia?
Nakusikia mama.
Hakuna venye mtaanza kumkosea heshima mkisema ataniua mara atafanya nini. Liwalo na liwe, nyinyi mnajua kwa hii kijiji sheria za Waluhya ni kwamba lazima nivumilie ndoa mpaka penye nimewafikisha hapa, sifai kutoka kwa hii boma kwa sababu ya kuchapwa.
Utavumilia mpaka lini mama? Ili hali hata mtazame Riziki huyu hapa, zimepita wiki 2 hata hajaenda shule. Ili hali unasema eti utavumilia. Wanakijiji huko isiwe mtoni isiwe sokoni, wanakusema jinsi unavyotasikia hapa. Mimi nishakuwa kijana mkubwa mama, na mimi ndiyo mwanao wa kwanza kifungua mimba, ila yale maneno ambayo naona baba akifanya hapa, mimi hayo sikubaliani mama. Na ile siku hata nitaona hata baba amekunyosha kidole ama hata kikanyaga kivuli chako, nitamfanya yale makubwa. Atajua kilichomtoa kaka manyoa.
Kea! Kunywa chai kwanza.
Na hicho chakula sikitaki, mimi nimeenda. Sikitaki, sikitaki mama, sikitaki, nimeenda.
Kea! Kea!
Mimi sitaki hiyo chakula.
Ah, huyu mtoto Riziki, wewe kunywa chai. Sababu sasa tukisema tu nini Kea, wewe kula chakula.
Wacha nile mama. Jana baba alimwaga chakula tukalala njaa.
Ndio hivyo, na ndio Kea ametoka ati hataki kukula.
Hiyo ni shida yake mama.
Mama Pima, kuna pesa zangu hapa hivi, si unipimie yako ya 50.
Naam. Oh, ya 50.
Eh, nataka kusikiza yako hii kitu yako iko namna gani? Ai, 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 ai. Ah, madhe bana, hapa hivi bana. Ai, umenifinya bana.
We unajua chang'aa imepanda safari hii.
Ai bwana, ai bana, ai bwana, ai madhe bana, ai.
Hii imetosha. Hii kitu imepanda sana.
Hata kama bwana. Ai. Ai bwana.
Hii chang'aa imepanda bwana. Sasa wewe
Bwana, nimetoka shambani saa hizi bwana. Sasa hata bwana, ai bwana, unafikiria
kunywa haraka uende.
Nimechukua kwa mama na ndio tu ilikuwa ya chama. Wewe tunaenda kukunywa na wewe, nikikunywa Wewe unakunywa ya 10. Hii kitu sijui ilitoka wapi. Ukitia ndani unasikia uko hot kama pilipili. Na huyu mama Pima anakuanga na kitu kali. Nimekuja.
Oh.
Kuja ai lazima.
Kumbe wewe uko bado.
Iko.
Nimeleta hii. Ya mama ilikuwa ya chama.
Fanya vizuri.
Au.
Wanawake hawatakikani kuwa na vitu.
Ah.
Hao ni jikoni na kupigwa mangumi.
Kuja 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 kuja. Bwana.
Upewe.
Aki.
Patia yeye, patia yeye.
We, peleka hii kuku wachinje tu saa hii, bibi yake asiipate hapa.
Sai.
Saa hii tu.
Leo utakunywa mpaka utembelee magoti.
Kuja kuja.
Niko na pesa. Usifikiri ni hiyo kuku peke yake. Niko na pesa. Lete. Lete hiyo kitu, lete. Ndio. Hii kitu.
Kunywa usikie vile iko.
Riziki! Riziki!
Naam.
Ah, wafanya nini Riziki?
Na tuna mboga.
Kwani mama ameenda wapi?
Ameenda kwa ule mama mtaa kupiga ripoti kuhusu vile baba alimfanya jana.
Oh, na hata kama ameenda kwa mama mtata msikiza kweli. Lakini baba hafanyi vizuri kabisa, sijafurahia. Maana mimi huyu baba tabia yake mimi hazinifurahishi hata kidogo.
Hizo tabia zake si mzuri. Si unaona hata kuku za mama amezibeba ameenda kunywa nazo pombe kwa mama Pima.
Mimi ushindi nimekuambia baba yako huyu si mtu wa maendeleo.
Baba yangu ama baba yetu?
Baba yetu kivipi? Iliana anampiga mama. Tangu lini baba akampiga mama?
Si ni baba yetu? Mama alisema tumuheshimu baba.
Nalijua hilo, ila huyu hafai kuitwa baba bora. Yaani yuko tu angalau tunahesabiwa kwa wale watoto ambao wana wazazi wote wawili. Huyu tabia zake mimi zinanikera, yani hata nikifikiria, yani hata nikisikia tu sauti yake ama nione tu uvuli wake, mimi yani Riziki nakwambia roho yangu inanichemka. Nataka tu yani sasa nitatulia vipi lali vituko vyake haifurahishi Riziki, vitu haifurahishi.
Hapana, tulia.
Sasa ona mama sahi anachechemea. Ona ametembea ameenda kwa mama mtaa. Mama mtaa atamsikiza
Kea. Hasira ni hasara. Wacha kusema utampiga baba sijui utafanya nini.
Hasara vipi Riziki? Hasara aje? Ili hali mama sasa ona vile anavyoteseka. Anachechemea, alimvunja mguu, sahi sasa imbakia tu kidogo tu amuue. Tutaamka asubuhi tumkute mama si mama tena, ila mzoga.
Hapana. Hapana, wacha kuongea hivyo.
Riziki, wacha nikuhakikishie kwamba lisemwalo lipo na kama alipo li njiani laja. Siku moja utakumbuka ya maneno Riziki. Wacha mimi niende zangu.
Unaenda zako wapi?
Sina shughuli zangu, pengine nitakutana na mama njiani nikamsaidie.
Sawa, nenda.
Haya, wewe tengeneza hizo mboga.
Hata mimi niende nikachune mboga.
Haya, baadaye Riziki.
Sawa.
Haya.
Nataka take away. Hii kitu siwezi ongeza.
Hii ni nzuri.
Niwekee kwa chupa. Nitaenda nayo.
Obondo bwana, na mimi yangu namna gani bwana?
Mama Pima. Patia huyu, patia yeye, patia yeye akunywe.
Unajua hizo pesa
Mimi nini kwa pesa? Unafikiri ni kuku peke yake?
zimeisha.
Hii yote ni pesa.
Lete pesa kwanza.
Ngoja, ngoja kwanza nirudie hii. Sasa nirudie hii.
Lete.
Hiyo inatosha. Patia yeye. Yangu iko wapi? Iko wapi? Sawa.
Shika ya kubeba.
Sawa. Sawa kabisa.
Si uchukue na uende.
Si nimechukua naenda mama, wacha nipumzike kidogo tu.
Unapumzika nini? Natakana uende.
Dakika moja tu, alafu mimi naenda. Kiti ilikuwa pale.
Bondo. Bondo. Bondo.
Mkango. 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 Naona nichukue pamba yangu, kuna hii pamba na nyumbani. Toka hapa. Inarudi kwangu sasa. Hapo hii ni mbaya sana. Juma! Nimewasili.
Eh? Hili leo acha hili lije na hii kisirani yake hii. Nitampiga mapanga huyu.
Nimekuja. Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu.
Wacha leo ajaribu kupiga kelele ama hata amguze mama. Huyu leo atakiona cha mtema kuni.
Ninawasili nyumbani. Ninakuja. Nimetia ndani. Nilikula pesa zangu. Na hakuna mtu ambaye alinipatia.
Nitamcharaza mapanga kweli kweli. Hii pombe yake ipeleke huko kwa mama Pima huko.
Nimewasili.
Keya. Keya.
Na mama.
Hausikii babako achana na hizo kazi anakuja.
Ah, wache yeye aje, wache yeye aje. Nimemsikia. Nimemsikia, wache yeye aje.
Keya, usijaribu kuongea venye unaongea hivi. Yule ni baba yako.
Ah, najua mama. Najua ila
Leta hii panga, leta hii panga.
leo mimi nakabiliana naye hivi sawa sawa mama.
Keya, twende, twende, twende.
Hawezi shinda ametudhulumu hapa nyumbani.
Twende Keya.
Mara akupige mama, mara umwage chakula mekoni. Ni lini ataacha hizi visirani zake? Alafu hapo unaniambia ati niachane naye. Huoni vile anakufanyia mama?
Anaficha wanaume kwa hii nyumba. Hapa ni kwangu. Hapa hata ng'ombe hajapatia chakula. Odi, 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 odi.
Obondo.
Odi.
Obondo ni nini tena?
Wapi mwanaume umeficha kwa hii nyumba?
Obondo, leta nikushikie hizi tafadhali.
Wapi? Wapi?
Obondo, leta nikuwekee hizi.
Nauliza wewe. Wapi hii mwana?
Obondo, acha kelele, majirani wanashangaa. Obondo, ni nini mbaya?
Hapana.
Obondo, sasa leo nimekosea wapi?
Wewe ndo unakosa kwa hii nyumba.
Obondo, nimekosa leo nini?
Mbona kila wakati unaleta yule chokora hapa?
Utaanguka. Utaanguka.
Wewe ndo unaleta ile chokora kwa nyumba. Unaleta chokora kwa nyumba. Wewe nikienda kulala nichukue hapa. Kinga hii pumbavu. Pumbavu kabisa. Pumbavu.
Kuna nini mama? Yuko wapi huyu mjinga huyu? Yuko wapi?
Keya, weka chini panga.
Nilikuambia mama, sasa ona vile amekufanya.
Keya, weka chini panga.
Yuko wapi? Nataka nimuone.
Keya, Keya.
Yuko wapi mama? Hii nyumba situmii. Yuko wapi huyu?
Keya, weka chini panga.
Yuko wapi huyu? Yuko wapi huyu mama? Yuko wapi? Hapana mama, sitaki, sitaki.
Weka chini panga.
Ni lazima nipige mapanga leo.
Weka twende hivi, twende hivi.
Hapana mama, sitaki.
Twende, twende.
Hapana.
Keya, usipigane na baba yako hapa Keya.
Huyu sasa. Hapana, siwezi mama, siwezi.
Keya, huyu ni baba yako.
Riziki. Amefanya nini na wewe kila saa tu Baba Riziki? Kila saa tu Baba Riziki. Wewe Baba Riziki, Baba Riziki saa yote utakuwa ni wimbo kulialia saa yote. Wewe huku umetoshea kuoleka? Eh? Kila saa maneno yenu ya huko kidogo kidogo naanza kulia umechapa. Wewe maneno yenu ya huko juu utakuwa unaniteremshia kila mara kila mara. Hii boma yangu sitaki maneno ya kulialia hapa. Eh? Hata mimi nilivumilia. Ndoa ni kuvumilia. Hata mimi nimekaa hapa miaka 59 na baba yenu. Sasa kwa nini unalialia saa yote? So unavumilia. Ndoa ni kuvumilia. Eh? Ndoa ni kumngoja mumeo vizuri kila saa. Ati mlevi amefanya nini? Unakuja hapa na kulia kila saa. Kijana wangu hata kama ni mlevi, akuangi mbaya. Wewe unaonekana mjeuri. Wewe ni mjeuri sana. Kila mara unalia umepigwa. Wewe ni mtu mzima. Vumilia ala, uende uko karibu kupata wajukuu. Na saa yote ni kulialia. Hebu simama. Enda kwa nyumba yako na nisikusikie kwa boma yangu na machozi saa yote. Kijana yangu si mbaya. Kijana yangu si mbaya, wewe ndio mbaya, enda nyumbani. Mtu ako karibu kupata wajukuu na analialia. Kijana yangu ni kijana mzuri sana. Nilimlea vizuri. Saa yote huyu ni kulialia. Hata pengine ni ma stress yenye kijana wangu anaona anaenda kukunywa pombe. Hakuwa anakunywa pombe, tangu akuoe tu ndio akaanza kukunywa pombe, ma stress mingi. Huyu mama huyu ni mbaya sana. Saa yote kwenda huko. Pana saa yote machozi kwa boma yangu sitaki. Kwenda kabisa. Wewe ungoje boma vizuri.
Hiyo ni yangu.
Baada ya wiki 2
Niko nayo, unaona hii? Ni yangu.
Hiyo?
Eh?
Naona hata kuna ingine pale mbele.
Kuja nikuonyeshe, kuja. Unaona hii mtamba? Hii uko na 800 nikupatie?
Obondo.
Eh?
Hii iko sawa.
800.
Na mama yuko?
Ndizi ni yangu. Mama hajatoka huko kwao na ndizi.
Lakini si mnasikizana sana kwa kwanza kwa boma.
Nini? Mzee kama mimi tusikizane na mama? Hapana, hapa ni kwangu, ndizi ni yangu, yangu hii yote.
Sasa hii utaniambia ngapi?
800. Leta pesa.
Ni ngapi Bondo?
Nimesema hii 800.
Hapana, hapana. Hii wacha nikupatie kama 200. Hii
Mimi nauzia wewe ndizi vizuri.
Kwani Obondo wako na nani kwa shamba?
Ukienda Kibonzoni hapa.
Yule si ni Obondo na mama director. Na anafanya nini na mama director kwa shamba yangu?
Hiyo ni 700.
Hey.
Mimi nataka mandizi nyingi hata kama ni 2000.
Kuja, kuja nikuonyeshe.
Hey. Yaani Obondo anataka auze ile ndizi aende kwa pombe na amejua Riziki alifukuzwa shuleni.
700 na 800 hapana.
Hii haitawezekana.
Wewe utaki.
Hapa.
Nimesema tu.
Obondo, unafanya nini na mama director kwa shamba?
Ah, mimi nauzia yeye ndizi. Hii shamba ni yangu. Wewe ni wangu. Ndizi ni yangu.
Obondo, tulisikizana aje? Hii ndizi tutauza tumsomeshe Riziki. Si unaona amefukuzwa shuleni?
Ndio nauza, lakini wasichana hawatakikani kusoma, hao ni jikoni. Jikoni.
Obondo.
Nauza.
Obondo. Obondo, sikubali uuze hiyo ndizi yake. Hiyo ndizi.
Wacha kunisongea.
Wewe mzee Obondo, wacha.
Nitakukata na hii panga, wacha.
Wacha, wacha. Na mama wewe mzee Obondo.
Hii shamba ni yangu. Wewe unakuja kununua ndizi?
Wewe nitakata na hiyo. Wacha mchezo wako na huyu mama.
Mama.
Unapenda kusumbua mama.
Piga. Acha nikate yeye, wacha.
Yeah.
Toka hapa, toka, enda.
Riziki, leo shuleni nakwambia tumepewa kazi chungu nzima.
Naam. Kea, yaani hata hutaki upewe kazi ya ziada.
Kazi yenyewe ndiyo kazi ya ziada inasaidia, lakini hawa walimu siku hizi wanatupea kazi ni kana kwamba tumeenda likizo ndefu.
Kea, ni kama wewe upendi masomo.
Ah, dada yangu, eti sipendi masomo.
Eh?
Wadhani kazi yote Nimepewa ni darasa mzima. Sio darasa mzima, ila ni mimi peke yangu tu kati ya wanafunzi 72. Mimi tu mwanafunzi peke yake ambaye walimu wote wamenichagua kunipa kazi hii. Maana nakwambia mimi ni wembe masomoni, nakwambia mimi ni wembe.
Sasa umeamua kujichashasha hapa na itu tusome.
Si kujisha, si jisifii bora Riziki. Unakumbuka ile siku mama akikwambia alivyokuja kuchukua matokeo shuleni aliposema?
We, Riziki na Kea.
Ndio mama.
Unajua ile unga tulifaa tupike.
Ndio mama.
Baba yenu kumbe tena ameenda nayo.
Ah, baba naye anatufanyaje siku hizi baba? Yani hii nyumba hata tutakosa hata tone la maji.
Na mimi najua hizi ndio saa zake za kurudi. Mjaribu mkunywe hii chai na hizi viazi haraka haraka, twende tujifiche.
Ukweli mama, ukweli mama.
Jaribuni haraka haraka, mimi nilikuwa nimeshakula yangu.
Ukweli mama. Ni sawa mama. Ni sawa, ni sawa mama. Tumesikia.
Hizo vitabu leteni niwawekee.
Ni sawa, ni sawa mama. Enda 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 ukaziweke huko.
Leta na hiyo kalamu.
Ni sawa mama, it's okay.
Mkula haraka haraka, anakuja tu saa hizi.
Ni sawa mama.
Sawa mama.
Mama anatujali. Riziki. Basi ni chai maanake mimi nimesoma sana.
Ai, Kea, hebu wewe wacha zako.
Akili nayo imechoka. Ah, Riziki.
Mama amesema
Wacha mimi nisome, nitakutafutia mkate wako wa baadaye.
hapana, hiyo amesema tukule sote.
Niwache tu nile. Wasichana huwa hawali sana Riziki. Wavulana unajua sisi tuko shuleni tunatumia nguvu nyingi. Acha tu nile. Ama maybe acha nikupe tu kadogo haka. Dada yangu kula ushibe hapa. Hapa. Niache tu mimi nile.
Hapana, mama amesema tukule sote.
Ah, Riziki. Sisi wavulana tunatumia nguvu nyingi. Ama kukurumia tu kwa sababu ni dada yangu. Kula hiyo ushibe. Kula ushibe dada yangu. Kula Riziki, kula. Kula Riziki, hiyo utashiba.
Kea, kwani umeniona aje ukanipea hiki kiazi moja?
Wewe huendi shule, unashinda tu nyumbani umekaa. Unaamka hii ule wakati unajisikia, acha angalau mimi nikule hizi. Mama, kuna zingine uniongezee. Mama.
Kea, hata hauna adabu. Mama amesema tukule hizi viazi kabla baba hajarudi.
Ah, adabu aje Riziki.
Umenipa kiazi moja na lazima nitamwambia mama.
Ah, usiku hivyo Riziki, mbona una tabia kama za kasuku? Riziki tulia.
Sasa nyumba ni yangu, shamba bibi ni yangu,
Huyo si ni baba Riziki?
Hiyo sauti ni yake
ng'ombe ni yangu.
Ni yake leo amekuja
kweli.
Nikitaka kuuza kitu wanani ng'ombe imekaa tu hapo bure, na wanasema ati mlevi mlevi.
mapema. Huyo si ni hapana, tutoke hapa. Nitararua vitabu vyangu.
Leo sijakunywa kitu na mimi nakuja ambia nisiuze. Hata ona hawajapatia hata ng'ombe chakula.
Unasahau kalamu.
Ng'ombe inakaa tu kama haijapewa chochote. Oh, mimi si mlevi na mimi nakuja tu kwangu, nakuja tu kwangu. Wako wapi? Na sitaki wanawake kwa hii nyumba. Kwani wameenda wapi? Leo sijakunywa, leo sijakunywa. Nilitaka kuuza ndizi, ndizi ni yangu na wananikataza. Mtu akaenda na shilingi 1,200 ikaenda hivyo. Wako wapi wajinga hawa? Wako wapi? Kujeni, mbona mmetoroka? Kujeni.
Hey, Zipora.
Hey,
Hata nilikuwa nakuja tu kwako saa hizi.
kwani wewe mgonjwa?
Ni vita zetu za kawaida zile tu. Hata nilikuwa nakuja kwako unisaidie tuende tumripoti kwa sababu mimi naona nitakuja kuuawa.
Kwani unataka kwenda kuripoti mzee wako?
Si ndio?
Mzee wako kabisa. Wewe una akili kabisa kuripoti mzee wako. Na umepata mzee mzuri sana. Kama wewe nyumba imekushinda, wachana, ondoka. Usiwahi niongelesha vitu kama hii.
Hivi ni vya ujinga sana. Usiwahi nisimamisha kwa njia ukiniambia vitu upuuzi kama hii. Unasikia? Unasikia?
Hey, wanapiga makelele ya nini kwa nyumba ya mtoto yangu?
Mama Kea. Wapi? Ah, kuna.
Nini mbaya?
Wapi?
Haja.
Mimi nataka kuuza ndizi.
Hey, huyu mtoto anasemanga ni mzuri kumbe.
Ndizi ni yangu. Na jamaa wananifukuza nisiuze.
Yeah.
Mama anatoka.
Anapiga kelele ya nini jamani wangu?
Ndio nilipanda.
Kelele ni ya nini kila mara kwa hii nyumba jamani? Huyu mtoto wangu nini mbaya? Mtoto wangu hakukuwa na hii tabia. Huyu mwanamke alimfanya namna gani?
Wananiuzi.
Huyu mwanamke alifanyaje mtoto yangu? Ai, Obondo nini mbaya mtoto yangu Obondo?
Mtakata mtu hata wewe kwako. Pana kuja hapa, toka enda kwako.
Eh, Obondo.
Unaingia hapa nini?
Obondo. Obondo ni nini mbaya mtoto yangu?
Acha nikuje hapa nje nikupate.
Yeah.
Kwanza wewe ufuate mzee ambaye alikufa.
Eh. Eh.
Wewe unakaa unataka kufanya nini?
Obondo.
Hata wewe ukufe.
Naongea namna hiyo mtoto yangu.
Unakuja nini hapa? Hapa ni kwangu.
Ah, Obondo mtoto yangu.
Hata wewe ukufe, upate yule mzee.
Ni Obondo naongea nini?
Kwenda huko unaishi hapa nini?
Ai, mtoto yangu.
Wanawake hawana nafasi katika maboma.
Eh.
Hakuna, toka.
Mtoto yangu, mtoto yangu.
Enda. Enda, enda.
Mtoto yangu.
Nilisema utoke.
Mtoto yangu.
Toka, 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 toka kabisa uende.
Ai.
Ah!
Ai, ai, ai.
Nini mnacheza na Wayongo? Toka. Nifungua hii mlango. Fungua, nimesema fungua ama ni kata kata hii mlango. Fungua.
Habari ya chief.
Salama mwanangu, wasemaje?
Mimi mambo ya Obondo imenichosha.
Obondo Obondo kila wakati Obondo.
Obondo anameuza kuku zangu zote kwa nyumba. Obondo juzi amechukua pesa zangu za chama walikuwa wameniletea, akachukua akanivunja hii mguu yenye unaona na chechema. Obondo leo jana nimempata ameuza ndizi zote kwa shamba. Juzi nimepata akiwa na mzee mwingine anataka mara auze shamba pale juu, anasema kwa sababu ako na kijana mmoja tu, hii shamba ni kubwa kwake. Sasa mi mambo ya Obondo mi imenichosha. Sasa mi najaribu kuambia mama na yeye hataki.
Pole pole mwanangu.
Sasa mi nitafanyaje? Sasa mi nitachukua tu watoto wangu niende, kwa sababu hata nikieleza mama, mama hataki kunisikiza.
Pole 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 mwanangu. Eleza taratibu. Kila wakati unakuja kwa ofisi hii mambo ya Obondo Obondo. Unajua, hebu keti chini. Sema maneno yako kama umeketi kitu chini. Kitu ya kwanza msichana wangu, nanielewa?
Nakusikiza.
Mambo ya nyumba, baba na mume na mke lazima uvumilie. Mababa zetu walivumilia na mababa zetu. Nyinyi wasichana wa siku hizi kitu kidogo bla bla, mimi naenda kwa yale maneno mngesuluhisha tu. Wewe huwezi kuwa juu ya Obondo.
Sasa saa hii mnaona Obondo amenichapa kichwa, amekatakata mguu, ndio hiyo amevunja. Yaani mnangoja nikufe ndio mtaanza kusema tungejua, tungejua.
Maisha ni kuvumilia. Mama, lazima ulinde ndoa yako. Hakuna mtu atakusaidia na hii ndoa, na ni wewe tu lazima utunze ndoa yako. Mambo madogo madogo nakimbia kwa chifu. Obondo ni mwanaume, inafaa uvumilie ndoa yako,
Ni sawa, nimeona kwa hii kijiji hakuna mtu wa kunisaidia.
sio mambo ya kijiji.
Hakuna, na utaniona kwako tena nikikuletea mashtaka.
Wewe ndiye inafaa ulinde ndoa yako, mtoto wangu.
Sasa hakuna mwenye, ukienda kwa chifu hakuna mwenye anakusaidia.
Kila wakati Obondo, Obondo, Obondo kwa hii ofisi. Obondo imekuwa kila wakati ni Obondo, Obondo.